Hajaongea yani kiongozi wote wa Yanga wala yeye mwenyewe hajatoa kwenye peji yake. Mnasema kocha wa Yanga kaondoka. Mngesubiri kwanza mechi ya Malawi mkaangalia nani atakuwepo amesimama pale, alafu ndo mkaongea. Umeona? Yule aliongea mwenyewe, ndio maana tukamwona Matola akasimama pale. Umeona? Na mwenzie nani huyu Mohamed Morocco.
Ndio.
Sasa huyu hajazungumza, nyinyi mnasema tayari. Kutoka wapi?
Lakini tetesi kwenye mpira zipo.
Tetesi sio sababu. Watu wananiambia mimi tajiri kweli, mimi tajiri? Watu wanasema Chembela tajiri kweli? Mimi tajiri?
Dimitar Pantev kabla hajaenda kwenye kwa majirani zenu, tetesi zilikuwa hivi hivi, na mwisho wa siku tukamwona Dimitar kaingia ndani ya kikosi cha Simba. Unasema vipi, huenda haiwezekani?
Ah, ndio nakwambiaje? Baada ya yule kuondoka ndio yule akaingia.
Ndio.
Tetesi zilitokea, lakini baada ya yule kuondoka yule ndo akaingia.
Ndio.
Lakini sasa hajaondoka yule kocha wetu wa Yanga, akaingia mtu mwingine. Nyinyi mnaongeaje?
Na vipi kama ni kweli anaondoka?
Kama ni kweli ni saizi sawa. Unajua, sikiza nikwambie, mimi nataka niwaambie ni kitu kimoja. Sio kwa ajili ya Yanga tu makocha kuondoka ondoka.
Ndio.
Ah. Tatizo la Yanga na Simba tutakuwa tunakwenda tunarudia njiani miaka yote.
Okay.
Kwa sababu Yanga na Simba ni timu kubwa kama timu zingine zilizokuwa Afrika.
Ndio.
Zinatakiwa ziwe na makocha wakubwa wanaojulikana.
Okay.
Sio hawa makocha tunaochukua chukua wa mchongo wa huyu wa milioni 3, huyu wa milioni 4, huyu wa milioni 5. Matokeo yake tunafeli. Matokeo yake tunasema kwamba oh, sijui nani kachukua hela, oh, sijui mchezaji fulani kachukua hela, oh, sijui kiongozi wetu kafanya hivi. Hakuna, hatuna mtu mwelekezaji mkubwa anayejulikana. Wenzetu kwa mfano kama hizo timu za Waarabu huko wana makocha wakubwa. South Africa, South Africa wana kocha kubwa, wakimfukuza kocha nao naleta kocha alikuwa mkubwa, timu yao inakaa sawa na inaleta ushindani.
Makocha wenye CV.
Sisi tunachukua makocha wa mchongo. Mimi nawaambia hawa viongozi wetu kuondoka wale wache waondoke, kwa sababu Yanga sasa hivi ishakuwa timu kubwa. Huwezi kumleta mtoto mdogo akaja akaifundisha Yanga hata siku moja.
Kwa hiyo wewe unaenda tofauti na kauli ambazo wamekuwa wanazungumza viongozi kupitia pia afisa habari wa klabu yenu kwamba mtu yoyote anaweza kuifundisha Young Africans kwa namna ambavyo ndio.
Si kweli, si kweli, si kweli, si kweli. Haiwezekani mwalimu yoyote, hata mwalimu wa upe akaenda kufundisha sekondari, huo uongo.
Ndio.
Lazima awe mwalimu aliotimia ndo ataifundisha sekondari, kwa sababu Yanga sio shule ya msingi, umeona, wala sio timu ya mchangani kwenye nini, kwenye ndondo.
Lakini
Okay.
Ile timu kubwa na inatakiwa ipate mtu mkubwa anaweza kuwaelekeza wakubwa wenzie na wakakaa sawa wakamfuata.
kwa hiyo
Wewe haiwezekani mtu yoyote akaifundisha Yanga. Inakuwaje? Anaifundisha vipi? Kwa kigezo gani?
Kwa maana yake hizi kauli nyie zinawakera.
Ah, kauli yule Alice, unajua sikiza ng'ombe. Hao nini hao wasemaji wetu?
Ndio.
Sio Ali wala sio yule mheshimiwa yule mtani wangu wa Simba. Umeona? Hizo ndo kauli zao za kutuweka sawa sisi.
Ndio.
Lakini sasa unaambiwaje? Ukiambiwa hii 100, ukiona kwamba ile 50 usikubali kwa 100, tumia akili yako nayo uongezee.
Ndio.
Kweli hii 100 au 50? Sasa ukikubali ina maana kwamba wewe tayari ushakaa kwenye mstari.
Mzee Chembela, unafikiri kocha akiwa mkubwa ndo mafanikio ya timu yanaonekana?
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na akija akipeleka peleka akiharibu naye anaondolewa, analetwa mwingine mtaalamu.
Lakini tumeshuhudia watani wenu walimleta kocha ambaye ana mafanikio Benchika hapa, lakini alishindwa kuiendesha Simba akidai mambo mbalimbali ya uongozi na fedha pia.
Ndio nasemaje? Nisikize kwanza niseme. Hawa viongozi wetu wa Afrika wanapenda kutumia maneno yao wenyewe kumwamrisha mtu aliyesoma. Huwezi kumwamrisha mtu aliyesoma. Benchika kocha mkubwa na mzuri, lakini sasa wale walikuwa wanataka atumie amri yao, na si kweli. Hilo ndio linatufelisha. Huwezi kumwambia mtaalamu wewe fanya hivi fanya hivi. Wewe siye. Wewe unakuwa uwanjani, unawaona wale jinsi wanapocheza katika mazoezi, unakuwepo. Unakuja kumwambia mtu mpange mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Kwa sababu gani? Hii ndio tatizo letu Afrika. Tena Afrika yenyewe ya Tanzania hii. Tatizo letu ndio hilo. Kwa sababu pale kila mtu analeta mchezaji wake. Kwa hiyo mchezaji wake kama hachezi, kocha kama hampangi, tayari ishakuwa balaa.
Kwa maana hiyo hata aje kocha fulani lakini bado mafanikio mtu yaona kutokana bado kuna watu wanapanga kikosi na nini, kocha anashindwa kunyima fursa.
Mimi ndo ninachokwambia, nakwambiaje?
Hii inaweza ikawa sababu Romain Folz pia kuondoka.
Viongozi wetu wa Tanzania wa mpira, umeona, wa vilabu, sio wa chama cha mpira, wa vilabu. Naona hiyo. Wanapenda kumtumilia kocha, kumwamrisha. Na mzungu au kocha yote mwenye busara huwezi ukamwamrisha na kuachia timu yako. Mpange mtu fulani, mpange mtu fulani. Wewe unajuaje uwanjani kwenye mazoezi anakuaje? Yeye ndo mwenye uwezo na yeye ndo anaangalia. Isipokuwa tu wasilete lete watoto wadogo kama vile Yanga wamemleta mtoto mdogo. Simba sasa wamemuondoa kocha yule, mtoto yule kawapeleka fainali, wamleta mtu ana mialama mwili mzima. Sasa mtu kama yule wa nini?
Watu wanasema ni mtu wa mpira kama ambavyo unazungumza wewe.
Sawa mtu wa mpira, sawa mtu wa mpira.
Sasa hivi wana meneja kama Ulaya.
Mimi nakwambiaje? Yule kama atakaa pale miezi 4 au 5, njoo uchukue 5,000 kwangu na wewe njoo uchukue 5,000 kwangu, 10,000 hiyo.
Akikaa miezi mingapi?
4 5, kama hajaanza kuambiwa chochote yule, wewe njoo uchukue hela kwangu.
Kwa mpira ule alioonyesha na Gaborone.
Mpira gani ule babu?
Timu yake imekamilika, wana mahema.
Ule mpira gani? Ule mpira gani ule? Mahema ndo nini? Mahema unajua uchawi wa Kingindo huo. Mahema huo uchawi wa Kingindo.
Maema
Uchawi wa Kingindo.
kwa timu lile.
Timu ile lina nini? Lina nini?
Akina Jean Charles huwa ashinde kufanya makubwa.
Kwa hiyo mzee Chembela, kama Romain Folz mkithibitisha ameondoka, kwa nini we mwenyewe utawasifia viongozi kwa namna gani au utawalaumu viongozi kwa namna gani kuhusu huyu kocha muda mfupi tu?
Mimi siwezi kumlaumu.
Aha.
Siwezi kumlaumu chochote.
Ndio.
Kwa sababu wao ndio walomwajiri na wanajua mikataba yake imekwendaje, na kama wana uwezo wa kumlipa kwenye mikataba yake, na wakimuondoa wamuondoe.
Ndio.
Isipokuwa kwamba watuletee mtu naye aliyekuwa timamu. Watuletee mtu aliyekuwa timamu.
Ndio.
Yule mtoto mdogo, ile Yanga haiwezi. Yanga kubwa. Tuache masiara, tuzungumze ukweli.
Zungumza.
Hajafungwa wala haja ndo katoa draw mechi ya kwanza. Lakini ile timu yule haiwezi brother, haiwezi.
Timu haiwezi, ina maana kwamba performance alikuwa haikuridhishi.
Timu kubwa lile, timu kubwa, kila mchezaji pale ana uwezo. Kwa hiyo yule anachanganyikiwa.
Okay, ndio maana timu ilikuwa inacheza butubutu.
Butubutu, kila mtu anacheza kwa uwezo wake.
Kumbe.
Anachanganyikiwa.
Uwezo wake wa elimu ni mkubwa mpaka FIFA watu wanamtumia.
Elimu sio sababu. Elimu sio sababu. Unaweza ukawa na elimu ukaenda shuleni darasani ukawaelekeza watu wakawaelewi chochote. Sasa elimu sio sababu. Sisi tunataka kwamba elimu iwe na utu ukubwa. Umeona?
Kwa maana hiyo kwamba ni bora kocha aondoke kwa kile ambacho unakizungumza hapo.
Mimi nasemaje? Mimi siwezi kumuondolea mtu kazi.
Kuelewa.
Isipokuwa waliomwajiri ndio watakayemuondoa. Mimi sina uwezo wa kumwekea mtu uamuzi kwamba huyu aondoke. Mimi changu ninachofanya kwa Yanga ni kulipa ada ya kadi yangu kwisha. Sina amri ya kuambia bwana huyu mtoeni, huyu mfanyeni hivi. Wao ndio wenye uwezo.
Lakini matarajio yako ama yale maoni yako ni kwamba klabu ikae na kuangalia ipate kocha ambaye ana profile kubwa ujumla wake.
Hilo mimi nalisema kila siku.
Ndio.
Hilo mimi nalisema kila siku. Lazima kwa timu za Yanga na Simba wapate mtu aliyepevuka kisoka, ndo tutavuka. Na wakae kimya. Sio wanamleta mtu aliyepevuka kisoka, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, itakuwa ni utoto. Unaona? Wao wasijali yale makelele ya wanachama. Arsene Wenger, wapenzi wa mpira wa Uingereza walikuwa hawamtaki mpaka wakawa wanatembea na mabendera juu. Umeona? Wenger aondoke. Lakini ilipotimia kafanyaje? Kaondoka. Sasa ndo nawaambia nao viongozi watafute watu waliokuwa watu wenye busara.
Okay.
Waje wazivushe timu zile. Mimi nataka zile timu zivuke.
Okay.
Kwa sababu
Kile alichokifanya Azam FC ni bora zaidi.
mimi nasema kile ni bora. Sasa hapo sasa uzembe wa viongozi wa Azam. Kwa sababu viongozi wa Azam wana akili finyu. Nakwambia wana akili finyu. Kwa sababu nini? Pale wale watoto watajiri na timu yao ina hela na wana uwezo wa kumchukua mtu yeyote anayemtaka, umeona? Lakini sasa kuna msongamano pale. Huyu Yanga, huyu Simba. Huyu ikifungwa anafurahi, huyu ikifungwa anakasirika.
Sasa pale waache ule ujinga ule. Wauache ule ujinga. Wakae sawa, wakae na Ibenge, watakwenda mbali.
Kwa hiyo una neno gani la kumalizia kwa kocha wako, lakini kwa kile kitu ambacho kinatokea ndani ya timu yenu, namna inavyocheza? Wote wanasema ni kocha.
Mimi nasemaje? Nimekuambia tena mwanzo hapo.
Ndio.
Yule kinachombabaisha kwamba ile timu kubwa na yeye yule dogo, kila mtu anaona kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hajapanga ile first battalion. Umeona, ndio kilichokuwa kinamchanganya. Umeona? Sasa kama anaondoka, basi watuletee mtu anemudu. Umeona, hakuna kuogopa huyu siji nani ana jina, huyu si hivi ni kwa sababu mpaka anaondoka, kama ndo ana mpaka akiondoka ina maana hajapata first battalion. Hana.
Kwa hiyo atampa mtihani pia anayekuja.
Huyo anayekuja naye ataangalia, kwa sababu si kuna nini zile wenyewe mnasema video zile, sasa ataangalia kuanzia hapa alipoacha alikuwaje, kabla ya kuacha yeye timu ilikuwaje, anaangalia, alafu naye anaanza na mfumo wake. Au wamrudishe mtu anayejua ile Yanga hasa, anasema akikaa nao Yanga anaiweka hivi na hivi na hivi, inakuwa hamna matatizo.
Wewe unatamani nani arudi kwa wale ambao wameshapita hivi karibuni?
Mimi kati ya wawili wale, basi kama atarudi Nabi mimi nafurahi kwa sababu ndo baba mwenye nyumba na Mtanzania.
Mbona huyu kacheka baada ya kusikia
Huyo mwacha acheke tu, na Mtanzania halisi.
Nabi anacheka.
Yule Mtanzania halisi. Au arudi yule gusa achia twende kwao. Watu wawili wale, nani anaitwa yule?
Sidlimovic.
Yule akirudi mimi najua Yanga itakaa sawa. Na watu watalia sana.
Lile pila la gusa achia twende kwao lilikuvutia zaidi lile.
Twende kwao sana sana sana. Yaani mimi nilishangaa kwa nini walimwacha yule.
Eh bwana.
Yaani nilishangaa Yanga pale ilikuwa ishakaa sawa.
Watu wanashika roho mkononi.
Ilikuwa ishakaa sawa. Wakikutana nayo tu wanakuwa kwamba wanajua leo kazi ipo. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga tukae, tusiwaingilie walimu katika utaratibu wao wa ufundishaji. Tutafeli miaka yote. Umeona? Kwa udogo yule mtoto, kwa timu ile mdogo. Huo ukweli.
Kwa Yanga Afrika.
Yanga Afrika kubwa inataka kocha mkubwa. Kwa mfano kama angekuwa Ibenge pale, akaingia pale Ibenge akaiweka sawa Yanga, hata kwa Afrika wangejua.
Wangeelewa show.
Kwa sababu watu si wapo, yeye anawaona na Yanga anaijua.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa kusawazisha kwake mambo madogo sana.
Okay.
Lakini ndio hivyo, wamemwongelea Ibenge, wamemwacha, sijui wameshindwa hela, wameenda kukichukua kitoto kidogo kile, ndio hivyo mara kinaondoka. Umeona? Sasa hiyo hatuwezi kujua, huo ni uamuzi wao. Unajua kila anayemuoa babako wewe mamako.
Ndio.
Okay.
Sana lala na bi mkubwa wako, sasa utamkataje?
Unabisha vipi?
Na kila anayemleta kocha basi ndio huyo huyo.
Unakubali tu, hauna namna.
Basi mzee wangu, shukrani sana kwa muda wako.
Asante, asante.